Mimi huwa sioti mchana, huwa naota usiku tu. Mpaka sasa hivi zaidi ya watumishi zaidi ya 13,361 wameshahamia hapa. Ni pamoja na watumishi wangu wa Ikulu wote, pamoja na mimi, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, makatibu wote wako hapa. Kwa hiyo swala la kwamba tulikuwa tunajaribu halipo tena. Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi. Na bahati nzuri nalipongeza sana Bunge pia nalo limeweka kupitisha sheria kabisa kwamba makao makuu ni Dodoma. Kwa hiyo hata nikiondoka mimi kuwa rais, rais atakayekuja hatahamisha makao makuu ya Dodoma, atakaa hapa hapa Dodoma. Kwa hiyo ni amri kwamba Dodoma ndiyo makao makuu. Lakini huu ni uthibitisho mwingine, ndugu zangu wa Tanzania. Watanzania mnapoamua linawezekana. Watanzania mnapoamua linawezekana. Baba wa Taifa alitangaza Dodoma kuwa makao makuu tangu mwaka 73. Leo ni zaidi ya miaka 40 na kitu. Lakini nataka kuwathibitishia ndugu zangu wana Dodoma na Watanzania wote, mawazo ya baba wa taifa yalikuwa safi sana, kwamba ni lazima tutekeleze, na kwa sababu tumeamua kwamba ni lazima tutekeleze haya yaliyowazwa na muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lazima nikatimize hilo lengo. Nawashukuru sana viongozi wote ndani ya serikali na wananchi wa Tanzania nzima kwa kutuunga mkono katika awamu ya tano kwamba Dodoma ndiyo makao makuu. Mafanikio ya barabara hii ambayo yameanza kujengwa kwa gharama ya bilioni 89 na ni fedha ya serikali kwa 100% ni mafanikio ya kutimiza dhamira yetu. Ujenzi wa nyumba hizi nzuri nzuri za wizara mbalimbali na nyumba za mabalozi zimeufanya mji wa Dodoma uwe kweli mji wa kisasa. Mheshimiwa mbunge ndugu Mavunde ameeleza hapa, na bahati nzuri ni mbunge kijana mchapakazi sana, na nitawashangaa watu wa Dodoma msipomchagua tena, ingawaje simpigii kampeni. Lakini vitu hivi vyote vimekuja wakati yeye akiwa mbunge hapa. Hamwezi mkajua ni kwa namna gani alikuwa anavichochea. Dodoma kweli imependeza. Kila mmoja anatamani kuja Dodoma. Dodoma imependeza. Hata wanawake wa Dodoma walikuwa weusi, sasa weupe wengi. Watani zangu Wagogo wamebadilika rangi kwa sababu ya kuwa na makao makuu hapa. Nasema uongo Agwe? Ndiyo ukweli huo. Nchi imebadilika.